Watumishi wa Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara wametakiwa kudumisha nidhamu na mshikamano wakati huu wa mashindano ya SHIMIWI yanayoendelea mkoani Tanga. Wito huo umetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Hashir Abdallah kwa niaba ya Waziri Dkt. Ashatu Kijaji wakati akizungumza na watumishi hao kwa lengo la kuwatia hamasa ya kufanya vizuri kwenye mashindano hayo.
Michezo inaweka pamoja wafanyakazi na watumishi. Michezo inajenga afya. Michezo inajenga siha za mwili wetu. Michezo inajenga nidhamu. Na kama tunahitaji taifa lenye wafanyakazi bora watakaokwenda kusimamia sera na mikakati ya taifa, tunahitaji wafanyakazi wenye afya bora, na afya bora ni ile ya mwili pamoja na ile ya akili. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameliona hili na ndio sababu ametupa kibali cha wizara zote kukutana pamoja na kufanya michezo hii ya SHIMIWI. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais na tumpongeze sana kwa jitihada zake za kuimarisha afya za wafanyakazi na watumishi kwa ujumla. Niwafikishie salamu za Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji. Dr. Ashatu alidhamiria yeye mwenyewe awepo na nyinyi, sio tu siku moja ya ufunguzi kesho, bali alidhamiria kabisa awe na nyinyi kwa siku 2, 3 mpaka 4, 5 za kuweza kushiriki pamoja nanyi. Lakini kama mnavyofahamu, majukumu yake mbalimbali ya kitaifa yamempasa asiweze leo kuwa pamoja nanyi. Ameniagiza, nenda kakutane na watumishi, kazungumze nao, na nina ujumbe kwao maalum. Kwa la kwanza, naomba mpokee salamu za Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri anawapenda sana. Mheshimiwa Waziri anawashukuru sana walau kwa kujitolea na kuamua kuja kushiriki kwenye hii michezo. Mungu awabariki sana. Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri alichoniagiza kwenu, anawaeleza yafuatayo. Moja, michezo ina dhamira zake na michezo ina nidhamu zake. Kila mmoja aliyekuja kwenye michezo ajitambue bado ni mtumishi wa serikali. Narudia tena, kila aliyekuja kwenye michezo ajitambue bado ni mtumishi wa serikali. Kwa hiyo ethics, integrity za kiserikali bado uko nazo na umezivaa mwilini mwako. Lakini jambo la tatu, Mheshimiwa Waziri alionituma niwafahamishe kwamba anajua kama serikali inaingia gharama kubwa kugharamia michezo hii, lakini yeye mwenyewe binafsi, narudia tena, yeye mwenyewe waziri binafsi yake ameingia mfukoni mwake na amenipa kidogo niwaletee ili michezo yenu iwe na tija. Na hili limemfurahisha zaidi baada ya leo kusikia kwamba mmemfunga RAS Tanga. Hongereni sana. Mheshimiwa Waziri yuko safari, lakini ameniagiza sema kwa ushindi wao wa leo hakikisha hao watu wanathamini, na mimi waziri wao Mheshimiwa Ashatu, sio mimi, Dr. Ashatu anasema na yeye waziri wetu yuko pamoja na nyinyi katika kuhakikisha kila hatua yenu inapata positive rewards. Kesho Mheshimiwa Waziri anatuma jezi pea moja kwa timu ya football. Nimeeleweka?
Umeeleweka.
Ameitoa yeye mwenyewe.
Thank you.
Lakini leo amenipa pia jezi pea moja niwaletee. Lakini la pili, ametoa mpira wa FIFA wa football. Sio hii mipira hii ya makanjanja hii. Ni mpira wa World Cup. Mmenielewa?
Lakini pia kwa mapenzi makubwa na mapenzi ya dhati kwa timu yake, anasema michezo inajenga afya, michezo inajenga ari ya wafanyakazi. Kwa kuwatia ari wafanyakazi wake, Dr. Ashatu Kijaji, waziri wa uwekezaji, viwanda na biashara, ananunua magoli yote. Na kwa kuanzia, kila atakayeshinda goli kwenye mchezo wa football, cash money 50,000 pale pale.
Licha ya kutoa shukrani kwa Waziri Kijaji, lakini pia watumishi hao wameahidi kurejesha vikombe vya ushindi wizarani.
Tunaongoza tu, wizara hii sasa hivi inaonekana iko juu, ni ushindi tu. Na kwa kuendelea kututia moyo tutaendelea kushinda na zaidi ya kushinda. Tunategemea mwaka huu tutakuletea kikombe wizarani.
Kwa kweli tumefurahi, tumefarijika sana, tumepata nguvu kusema ukweli. Ukiona uongozi huko pamoja na nyinyi unajisikia furaha, kwa maana ya kuona kwamba baba yupo, mama yupo, wote wanatuthamini. Tunakushukuru sana pia kwa salamu za Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Dr. Ashatu Kijaji. Tunasema asante sana. Tufikishe salamu zetu kwa mama, mwambie tunampenda sana, tunamshukuru sana kwa kuwa kuonyesha moyo wa kutupenda, kutujali, na hata pamoja kwamba ana majukumu mengi ya kitaifa, lakini bado ameona kwamba hili nalo linalofanyika huku Tanga ni jukumu la msingi na ni jukumu zuri kwa ajili ya taswira ya wizara.
Mashindano hayo ya SHIMIWI ambayo yalianza kurindima tangu Oktoba mosi mwaka huu yatadumu kwa muda wa wiki mbili. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.